Ni jambo jema sana, hasa ukizingatia amelifanya kuwakumbuka watu waliotangulia, wazee wetu, ndugu zetu waliotangulia, lakini baada ya yeye kupata ushindi kwenye mambo anayoyafanya, kwa hiyo karudi kwa Mwenyezi Mungu kushukuru kwa yale ambayo amemfanikishia. Kwa hiyo ni jambo jema. Najua kwa sasa hivi vijana wengi imekuwa ngumu sana kumkumbuka Mungu, wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu kama hichi. Mimi nafikiri kwa taswira hii alionyesha kijana mwenzetu hapa, nitoe wito kwa vijana wengine, wao wanachukua muda na nafasi wa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata kwa siku ya leo tu kuamka ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni kumshukuru sana kabisa, kwa sababu ukifikiria kwa kiasi kikubwa maisha yetu ya kila siku sio hayo hayo kwa kila mtu. Wapo waliokuwa hospitalini sasa hivi wagonjwa, wapo ambao sasa hivi labda hali yao ni mahututi kabisa, wapo ambao wamekosa hata chakula leo, lakini Mungu anavyokubariki ni jambo jema sana kumshukuru. Kwa hiyo mimi nimpongeze kijana huyu, yeye ni mpiganaji bondia boxing, Mungu akambariki. Kwa hicho alichokifanya, basi Mungu akambadilisha daraja hata huko anakofanya. Na vijana wenzangu pia waige mfano huo. Swali lako kikubwa napata wakati mgumu kulijibu kwa sababu kuwa karibu na jamii ni maisha yangu. Ni maisha yangu ya kila siku. Kabla hata sijawa kiongozi nilikuwa karibu na jamii. Ni jambo ambalo lipo tu kwenye moyo wangu. Mimi napenda kuishi na watu, napenda kukaa na watu. Nilicho nacho kidogo basi tutashare na wenzangu. Kama nimeona hapa kuna shida ninaweza kusaidia, nitasaidia. Wakinikimbilia kwa hili na mimi kama naweza kufanya nitafanya. Naona faraja mimi kwenye moyo wangu kuongeza familia. Sijui kesho yangu. Kwa hiyo ni jambo jema mimi kwangu mimi. Kwa hiyo sio swala ambalo naweza nikalifikiria wala kulielezea vyovyote vile, ni vile tunavyoishi. Amina, asante. Haya.